Kuna vipaji mbalimbali vyenye ubora na vyenye thamani.
From January to December nimejua alinilinda. Mfarijiwa na ya dunia basi ya
Na huyu ni mwimbaji wetu leo.
Amenitua mbali, kanivukisha mengi kwa uweza wake tu. Oh, amenitoa mbali.
Na huyu ni mwimbaji wetu leo.
Kichwa kinavimba.
Vijana wa mjini wanasema peace, ukishaona peace zimekaa mbele pale.
Alafu sasa kipindi hicho sasa mimi nilikuwa nikifika nyumbani tulikuwa tuna zile redio za kanda zile.
Okay.
Tuna mdogo wangu tunaziba chumbani madirisha yote. Anapiga keyboard na rekodi kupitia zile redio za cassette.
Zile za kurekodi kwa kidole chekundu fulani hivi.
Kwa hiyo nikisha rekodi kabisa inatoka vizuri kama vile tuko studio. Naenda kanisani na redio, alafu naunganisha kwenye mixer ile redio na play ule wimbo ambao nimerekodi, alafu nakuwa naigilizia kuimba. Kwa hiyo mimi nikaonekana mjanja sana kanisani pale kwamba ai jamaa huyu mwimbaji.
Kasharekodi. Hapo pia nikukumbushe Melody, hapo kwenye hiyo kanda ni kanda ya baba anaoipenda ya mahubiri au ya nyimbo. Sasa ushaiharibu, sasa umeweka vitu vyako. Sasa siku aitafute.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni kesi nyingine ile. Yaani kwanza baba akifika tumerekodi mwanangu, yaani kwanza anataka kutokea mtaribu keyboard cha kanisani. Yaani maana yake yeye anaona kabisa kwamba tunachokifanya is nothing. Yaani haiwezi kutufikisha popote pale. Kwa hiyo tunapoteza muda tu, tunamharibia vitu vya kanisani. Lakini wewe amini, yale maono ya cassette ndio yalinifikisha mpaka leo hapa. Sababu nilianza kuonyesha bidii, bidii na rekodi, nifanya nini, mwisho wa siku neno likaniingia likachange.
Amina, Mungu akubariki sana. Hondwa Melody, muda wetu tumekuwa vie haututoshi, pia tutatafuta muda wakati mwingine pia tutazungumza mengi sana.
Naam.
Tunaona kuna vitu vingi ambavyo pia vya kushare, kwa sababu kama kijana umepitia changamoto nyingi ambazo pia vijana wengi wanapitia kwa muda huu na wanajitahidi watoke, wanashindwa.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo kitu cha kwanza tumeshakijua hicho kwamba ni kuamua kutoka moyoni, sasa naamua kusimama na Mungu.
Ni kweli kabisa.
Ndio.
Lakini pia kingine tunajua changamoto nyingi umepitia kwa muda wote, umetupitisha pia katika stori za changamoto za kumpata Masanja.
Ni kweli.
Ndio.
Lakini pia tunataka leo ushare na sisi changamoto ambayo kubwa katika mziki wako ambao pia kukutana nayo ukasema hii ni changamoto hata ambayo inahusiana na mziki ambao unaweza ukashare na sisi.
Changamoto kubwa kabisa ambayo kwangu mimi, kwa sababu kiukweli Mungu amenipa sauti, Mungu amenipa utunzi, kwa hiyo nilikosa pesa. Changamoto kwangu kipindi hicho ilikuwa ni pesa, yaani pesa ndio ilikuwa mwiba kwangu, kwamba napataje pesa ili niende studio? Sauti ninayo, nyimbo nzuri ninayo, utunzi ninao, napataje pesa niende studio?
Hiyo changamoto ya pesa, kuna siku ambayo labda ishaikutia aibu kisa tulikuwa una pesa hiza studio au sehemu yoyote?
Ishanitia aibu. Mimi naenda kuomba michango zile za kwenda kurekodi, nikapigwa njiani, yani nikaambiwa mimi ni mwizi. Maanake muda huo nilikuwa sina hata shilingi 10. Ukimwambia baba nataka nikarekodi, kwanza mwenyewe anaona kama unataka kumpotezea muda, kwa sababu haoni kitu, haoni wokovu ndani, haoni nini, alafu wewe unafanya sasa, unaona kabisa mbona nikienda kurekodi nitafanya kitu kikubwa. Kwa hiyo kwenda kwa wazazi unaogopa.
Ilikuwaje ukapigwa?
Na
Ilikuwaje ukapigwa Melody? Ilikuwaje ukapigwa? Na ilo wazo alikupa nani la kuandika hivyo haina muhuri, sijui kama ilikuwa na muhuri hiyo karatasi yako ya michango, na ilikuwaje mpaka ikaonekana kwamba ni mwizi ukapigwa? Ilikuwa haina muhuri.
kwanza ni studio, nilienda studio nikaulizia kurekodi shilingi ngapi? Kwa sababu hapo nilikuwa nikiona nikiimba kanisani watu wanapenda sana, wanashangilia, anapata vihela hela.
Okay.
Kwa hiyo nikaenda studio kuulizia kurekodi shilingi ngapi. Kipindi hicho ilikuwa ni kurekodi wimbo 60,000, yaani 60,000 baba, kama leo kama 300,000 sijui 400,000. Kwa hiyo nilimwambia 60,000, nikasema naifikisha lini? Nikaenda kumuomba sijui kwa nani, niliomba ushauri, akaniambia andika form zile za kuomba msaada, mimi ni mwimbaji, nyimbo ya Injili, nahitaji kurekodi chochote sijui, alafu mwisho kule naandika neno la Mungu sijui kutoa ni nini.
Yeah.
Basi ndugu yangu
Kutoa ni moyo.
Kutoa ni moyo, si utajiri.
alafu nenda barabarani sasa nawapatia mtu anasoma, alafu anajiangalia na mbona yeye alifanyaje tena hii Injili ambayo imeandikwa hapo. Kwa hiyo nilikutana na shehe mmoja hivi, sio shehe sio msahau. Babu alinipiga. Tapeli nyie nyonyi ndio wezi tunatafuta nini? Vuta kopi kopi. Nilisahau karatasi nikakimbia. Babu wewe. Sasa ndugu yangu, maskini ni mbaya sana kaka.
Hapo unapigwa ushakusanya shilingi ngapi? Mpaka unapigwa, kwa ushakusanya bei gani?
Sikumbuki, lakini nilikuwa na mia mia, mia mbili, mia mbili, yani hela kubwa kipindi hicho. Mtu akikuchangia na kuchangia. Sasa si ni mtoto, kwa akikuchangia na kupatia 100, 200, yani hela kubwa kabisa 500.
Ehe. Okay, sawa.
Sasa mpiga mahesabu hizo 500 500, 100 100, hizo 200 mpaka uje shilingi ifike 60,000.
Mpaka zifike 60,000.
Ni lini hiyo?
Ambao kama leo tuwazungumzia kama 500,000 hivi, mtu ambia ingia mtaani uitafute 500,000.
Mzee baba.
Alafu huo unapewa 500 500.
Lakini hapo nikichangiwa mimi hata sikati tamaa, naona hapa nitafikisha tu ndoto zangu. Yaani hapo nakomaa. Hata kama nilipopigwa hivyo ni baadaye nilipoondoka nikarudi tena nikachukua karatasi yangu nikaendelea kuchanga. Kwa hiyo ni kitu kama hivyo ya.
Okay. Hondwa, tuna vitu vingi vya kufahamu kutoka kwako na tutapata muda mzuri, lakini mi kwa sababu umemtaja Manuel Mbasha, mi ningetamani pia na wasikilizaji tujue pia kwa sababu umekuwa na neema sana ya kuwa karibu na watu wakubwa, tunatamani ilikuwaje kukutana na Mbasha kama ulivyoshare na Masanja, ilikuwaje kwa Mbasha?
Mbasha alipagawa tu na sauti yangu. Mtoto mdogo ule tumwache tu jamani.
Lakini baba mlezi, lakini ana heshima yake.
Mbasha bwana, mimi naamini kabisa hakuna kilichomvutia kwangu tofauti na sauti yangu tu.
Ehe. Okay.
Yaani kitu ndicho ambacho kilimfanya mimi awe karibu yangu mimi na kuwa marafiki ni sauti yangu tu. Na alinihitaji mimi niende nikamwimbie chorus. Kwa hiyo kwa namna nyingine ni mtoto tu kwa watu wakubwa kama sisi tunasemaga mtoto tu mwache. By the way, Mbasha ni rafiki yangu sana jamani. Mbasha ni rafiki yangu, my brother yule. Yaani nyumbani akija tunapika ugali, anasonga sometime Mbasha mwenyewe. Na
Mbasha ni mtaalamu sana wa kupika.
huwezi amini nimemfundisha hata chai alikuwa hajui kupika Mbasha. Achana na Mbasha.
Msikilizaji huyu anaitwa Hondwa Melody Mathias Hondwa, tumepiga naye story, tumepata mengi sana ya kufahamu, tumefurahi sana miongoni mwa interview ambayo pia tumefanya na tumekuwa happy sana.
Ndio.
Na mimi wasikilizaji pia nyumbani wanakuwa na enjoy sana interview kubwa kama hii, na amini irudiwe wakati inaanza sikuwepo na interview hii itarudiwa.
Ndio. Irudiwe. Ndio. Lazima.
Irudiwe miongoni mwa vitu
Sawa.
Amen.
vizuri. Tutatafuta pia muda mzuri sasa tuweze kuzungumza mambo mengine. Kwa leo pia tulikuwa tunazungumza kuhusiana na tukufahamu tu Hondwa ni nani, katokea wapi, safari yake ya muziki ilikuwaje, lakini pia na vitu kama hivyo. Naamini pia tutakuwa tuna vitu vingi sana vya kuweza kufahamu kutoka kwako Hondwa Melody, Mathias Hondwa. Sasa mwishoni kabisa mimi ningetamani pia kuweza kufahamu Hondwa na album ngapi mpaka saizi, alafu pia tuweze kuagana agana tujue ana nyimbo ngapi, tutegemea album ngapi kwa hivi karibuni. Karibu.
Mimi hapa na album sasa sijui niseme ngapi. Maana ya kwanza ilikuwa Nani Kama Mama. Hiyo ndio nilizindua serious.
Okay.
Lakini hizi zingine sijawahi kuzindua, niliachia tu. Kwa hiyo kuna nyimbo ambazo kwa mfano nyimbo kama Wanaonikataa Leo au Kesho Yangu Kubwa Nyingine, hii haina album.
Aha. Okay.
Liko Langu haina album.
Okay.
Iko Nzambe Malamu haina album. Kwa hiyo siku nikiachia album sasa, maana zote zitakuwemo humu. Nina album, tuseme tu nina album moja. Na mwaka huu nina sijawa management yangu haijawa tayari kuachia album.
Okay.
Kuna jambo linaenda kufanyika hivi karibuni na Hondwa Mathias kuanzia mwezi wa 6 hapo. So hilo jambo likimalizika, yani likiisha, baada ya hapo sasa Hondwa ndo ataanza kuwa serious na muziki tena kwa ajili ya maalbum na matamasha. Kwa hiyo mimi naomba mashabiki waendelee kuwa na mimi, waendelee kunisikiliza, waendelee kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Instagram huko Hondwa Mathias, YouTube Hondwa Mathias, Facebook Hondwa Mathias, kote huko nifuatilie.
Okay.
Nina vitu vingi sana na mpaka sasa hivi ukimya huu si kwamba nimekaa tu, mimi nashinda studio bro, napata muda mchache wa kulala. Yaani nalala saa 9, saa 10, naamka haraka, nashinda studio. Mimi ni mtu ambaye naandika sana, mtu ambaye nakaa, yani napambana sana bro, yani na mwisho wa siku kwa wanamuziki kila siku wanazaliwa wapya bro, wapo ni wazuri. Kwa hiyo kilema lema utashangaa unabaki uko pale pale. Kwa hiyo
Okay, sawa sawa. Mimi nikushukuru sana pia, lakini pia nikupe fursa ya neno lako la mwisho. Shukrani kwa ambao pia wamekuwa wakikufuatilia, wamekuwa pia wapenzi wa nyimbo zako, wapenzi wa mziki wako mzuri. Neno gani ambalo pia la shukrani kwao?
Ninawashukuru kwa wote ambao wananifuatilia na hata ambao walikuwa wanijui ndio leo wamenisikia. Ninawaambia wasiwe na wasiwasi na huduma hii, yaani waendelee kunifuatilia, naamini watabarikiwa sana. Na siku nikipata nafasi tena ya kuongea hapa redioni, nina vitu vingi sana vya Emmanuel Mbasha nitawaambia ambavyo hamvifahamu.
Okay. Okay.
Na vingi ambavyo ninavyo maybe nitashare kwa watu, nitawafundisha ambavyo nimepitia mimi mpaka ndo nimefika hapa.
Okay.
Ninawashukuru sana watangazaji kwa heshima hii ambayo mmenipatia. Mungu awabariki sana na Mungu aendelee kuwainua zaidi.
Amina. La mwisho mwisho, mimi binafsi kuja kwako, tuzidi kumwombea sana blaza wetu Emmanuel Mbasha. Mungu pia na yeye ampatie jiko jamani.
Huyo sio wa kumwombea, huyo ni wa kumpiga kabisa. Maana yake sasa muombea mtu ambaye hataki kuoa. Yaani Emmanuel Mbasha si kwamba eti labda ni shetani kama yeye ndio anahitaji kama maombi, hapana. Sasa yule baba kamboi kama yule kweli kuna mwanamke anaweza kumkataa. Ni kiburi tu inatakiwa.
Haya, asante sana. Tulikuwa na wakati mzuri sana. Nikushukuru sana ndugu yangu Hondwa Melody.
Amen. Mbarikiwe sana na Bwana Yesu Kristo. Asante sana jamani.
Haya, miongoni mwa nyimbo nzuri kabisa ambayo inafanya vizuri ya kwake Hondwa Melody hii hapa ambayo unasikia kwa background, wanaonikataa leo wananipa nguvu ya kushinda. Sijajua alikataliwa na kitu gani, na wakati mwingine tutafahamu mengi sana kutoka kwake Hondwa Melody, atuambie pia ilikuwaje pia akaweza kuandika nyimbo hii wanaonikataa leo.